Habari, karibu katika maelekezo ya namna bora ya kutumia mfumo wetu wa Pharmacy. Mfumo huu ni rahisi sana kuutumia ikiwa tu umefuata maelekezo na ukiwa umeelewa namna gani ya kuutumia. Kwa hiyo maelekezo haya ni kwa ajili ya mfumo wa version ya 23. Kwa version zinazofuatia mabadiliko yatakuwa ni madogo sana, lakini this is the basic. Kwa hiyo katika leo tutakuwa na mimi mwezeshaji wako ambaye anaitwa Mila Oscar Mng'ong'o, ni mwanzilishi wa Taaluma Tanzania Technology Group. Kwa hiyo tutakuwa pamoja kwa ajili ya kupitia sehemu za muhimu za matumizi bora ya mfumo huu ili uweze kupata ile efficiency ya huu mfumo. Kwa moja kwa moja, kitu cha kwanza unachotakiwa kuwa nacho wakati umefanya purchase au umesubscribe huduma hii ya mfumo wetu wa Pharmacy ni utatumiwa email ya ku login pamoja na password yako ambayo tunaziita hizi ni credentials za mtumiaji wa awali. Kwa hiyo taarifa hizi unaweza ukazifuta mara tu baada ya kuhakikisha kwamba mfumo wako unafanya kazi vizuri, kwa sababu mara nyingi inapokuwa imekukuta changamoto, sisi huwa tunaitumia hii kwa ajili ya kuingia na kufanya marekebisho kadha wa kadha. Kwa hiyo moja kwa moja unatakiwa uwe na hizi taarifa. Ukishakuwa na hizi taarifa, ukishaingia ndo unaweza ukatengeneza akaunti yako binafsi. Kwa hiyo tutaenda kulifanya hili kwa pamoja na tutaenda kuona namna gani inafanyika. Kwa hiyo let's chip in kwenye mfumo wetu. Huu ndo mfumo wetu namna ambavyo unaonekana. Kwa hiyo tumesema email yetu sisi ya kwanza ni admin@taaluma.co.tz, na password yetu sisi tumesema ni 1234567 8. Oh my god, itatukatalia. Yes, imekubali. Kwa hiyo tumeingia kwa admin@taaluma.co.tz kwa password yetu ya 12345 mpaka 8. Kwa ukishaingia unaweza ukawa na uwezo wa kumfuta mtumiaji fulani. Kwa hiyo unakuwa tayari umekwisha ingia kwa kutumia hizo credential. Kitu ambacho unatakiwa kwenda kukifanya ni kwenda kuongeza akaunti yako. Kwa hiyo utaenda sehemu ya user, utaenda sehemu ya ku-add new user. Kwa hiyo utaenda kuprovide akaunti yako mpya. Kwa hiyo utaenda labda jina lako ni test. Tutatumia test. Tutatumia test. Tutatumia last name as test. Kwa hiyo baada ya hapo tutaweka tarehe ya kuzaliwa, tutaweka dumi ambayo ni hiyo hapo. Let's say ni 1992. Tutaweka namba ya simu 0679 79 833 555. Then tutaweka email. Kumbuka email yako utakayoitumia kujaza hapa ndiyo utakayokuwa unaitumia kama username kwa ajili ya kulogin. Kwa hiyo tutasema ni test@gmail.com. Kwa hii itakuwa ni email yetu ya kwanza. Uta select country Tanzania, utaandika kijiji, village au street whatever. Kwa mfano hapa tutasema sisi ni Mazimbu, nilipo sasa hivi ni Mazimbu. Then uta select user type. Kwa hiyo user type waliopo hapa ni wawili, salesman pamoja na admin au manager. Kwa hiyo hii inakuwa customized kutokana na uhitaji wa mtu. Kama ana watu tofauti tofauti tunamcustomizia kutokana na uhitaji. Lakini kwa settings za sasa hivi hapa tuna watumiaji wawili, salesman pamoja na admin. Kwa hiyo unavyojitengenezea account yako wewe kama manager au admin, utachagua hii option hii ambayo nimeichagua hapa. Kwa tutaenda ku add picha, if you don't mind, tutaenda ku add picha. Let me use this one. I'll just use this icon. Then nitaenda ku save. Kwa hiyo itaniambia moja kwa moja kwamba user ameongezeka na ndo huyu user namba 2, test test na taarifa zake hizo hapo. Kwa hiyo hatua ya kwanza tayari nakuwa nimeshamtengeneza user ambaye ndo account yangu mimi nitakayokuwa naitumia Kwa nitaenda ku log out. Kama nilivyosema unaweza ukaifuta hii account, lakini kwa sasa hivi hatushauri kuifuta kwa sababu mpaka pale mfumo ambapo utakuwa upo katika ufanyaji kazi mzuri, ndo tutakushauri uifute hii. Kwa hiyo sasa hivi nitaenda ku log out, nitaenda ku log in na account niliyoitengeneza, test@gmail.com. Sasa password yetu ni nini? Kabla sijasahau, password yetu sisi, default password ambayo utakuwa umeona pale wakati tunatengeneza hakuna sehemu tumeweka sehemu ya kuweka password. Kwa hiyo ni utaenda kuandika jina lako la kwanza pamoja na mwaka, current year. Kwa mfano sasa hivi ni 2023. Kwa jina lako la kwanza na mwaka. Kwa mfano huyu anaitwa Test, ilikuwa ni herufi kubwa, ni T kubwa test, alafu unaongezea 2023. Kwa hiyo ukiclick login itatukubali ku login. Kwa hiyo password ni jina lako la kwanza kama lilivyo, first name, pamoja na unaunganisha na mwaka wa kuzaliwa na mwaka wako, not, sorry, unaunganisha na current year, mwaka ambao upo kwa sasa. Kwa sasa hivi tupo 2023. So ukishafanikiwa kuingia, kwa sababu hiyo password inakuwa ni default, kitu ambacho tunakushauri cha kwanza ni unatakiwa kwenda kubadilisha password. Kwa hiyo utaenda tena kwenye user, utaenda kwenye profile, utaenda kubadilisha password. Password yako mpya, let's say is 12345. Unarudia tena 12345, una save. Password yako inakuwa imeshabadilika. Kwa hiyo hapa nikisema ni login, nije niseme ni test@gmail.com, nije niseme ni test 2023, nikisubmit itanikatalia kwa sababu nimesha kuisha badilisha password. Kwa hiyo nitasema ni test@gmail.com, alafu nitakuja kusema password yetu tuliyobadilisha mpya ni 12345. Kwa hiyo nikiklik hapa, nakuwa nimeingia moja kwa moja kwenye mfumo. Na huu muonekano nafikiri ni kwa sababu screen yangu imebana kidogo, ni kwa sababu ya program ninayotumia kurekodi. Kwa hiyo kwako itakuwa pana zaidi ya hivi inavyoonekana. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, umeshaongeza mtumiaji ambao akaunti yako ndio tumesema unaweza ukaifuta ile, na ukiangalia hapa kuna watumiaji wawili. Kama kuna mtu ambaye atakuwa anatumika kwa ajili ya mauzo, utaenda ku create tena the same process ya ku add new user, lakini kwenye option ya tunaisema user type. Kwa hiyo hautachagua, utachagua salesman badala ya kuchagua admin. Kwa hiyo utaenda kuchagua salesman, utakuwa umefanikiwa kumuadi huyo mtumiaji mwenzio. Kwa moja kwa moja, hiyo inakuwa ni hatua ya awali ya namna ya kuanzisha au kuanzisha akaunti yako katika mfumo wetu wa pharmacy. Kwa the next step tutakayokuja kuanza nayo itakuwa ni namna ya kuongeza dawa na namna ya kufanya manunuzi na vitu kama hivyo. Kwa stay with me, tuwe pamoja kwenye hii activity. See you soon.